Karibu sana kwenye Sports Update ya Game On TZ, ni kualike popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa kuliko ni tetesi za usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara ama dirisha dogo la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa Tanzania, lakini pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanao pewa taharuki kubwa kweli kweli. Wengine wanasema kwamba amesha saini kwa upande wa Young African, lakini pia wengine wanasema kwamba amesha saini upande wa Simba. Kwenye laini hapa ni naye wakala anayemsimamia Allan Okello, ni raia kutoka pale taifa la Uganda. Habari ndugu yangu hapo Uganda, habari za wakati huu?
We thank God, we thank God, we survive, we thank God, we just obstacles and then we leave property. Kikubwa tunashukuru Mungu ile kitu ambayo tunaendelea. Najua ametupa afya njema, ametupa mazingira mazuri, ndiyo maana ambapo tunaishi, lakini pia vile vile tusisahau ya kwamba sisi sote ni wake na tutarejea kuwa wake. Kikubwa sisi na watu wote tumuombe Mungu atupe uhai na pumzi.
Sawa. Wewe ni wakala ama ni msimamizi ambaye unayemsimamia mchezaji bwana mdogo raia kutoka hapo taifa la Uganda Allan Okello. Zimeibuka hapa tetesi kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati kuhusiana na mchezaji wako ambaye unayemsimamia wewe kuhusishwa na vilabu vya hapa Tanzania, Yanga pamoja na Simba. Wewe kama msimamizi wa Allan Okello hapo taifa la Uganda, hizi taarifa zikoje? Ama ni tetesi tu kwa hapa kwetu Tanzania, ama kwenye uongozi wako kuna kiongozi yoyote amefanya mawasiliano na wewe kutoka pande zote mbili, Yanga ama Simba?
Ni kweli, ngoja nikusimamishe kwanza. Mimi ni msimamizi wa mchezaji huyu Allan Okello ambaye ni afisa, lakini yupo meneja mwenyewe ambaye anamsimamia Allan Okello ambaye pia vile vile ni raia kutokea hapa Uganda. Na taarifa ni nyingi tumeshuhudia kwenye mitandao ya kijamii zikimtaka mchezaji wetu Allan Okello kujiunga na baadhi ya timu huko nchini Tanzania ikiwemo Simba, zikiwemo na Yanga. Ila kwa mimi tangu wiki iliyoisha walikuja hapa baadhi ya viongozi wa Simba ambao niliwahi kuwaona mimi mwenyewe, walikuwa wakizungumza na Brother Francis ambaye ndiye ambaye anamsimamia mchezaji huyo Allan Okello kwenye baadhi ya mikataba yake, lakini pia vile vile ndiyo ambaye walienda kuzungumza nao. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo vitakuwa vikiendelea, nitakuwa bado sija confirm wala sijapata kujua, lakini ninachokijua mimi na nilichokishuhudia ni wachezaji, ni hao viongozi walikuja hapa kuongea na Brother Francis ambaye ndiye kiongozi anayemsimamia Allan Okello hapa nchini Uganda.
Lakini tu baada tu ya wewe hata kama meneja mkuu yuko ambaye anayemsimamia Allan Okello, na nadhani upo karibu sana na huyo meneja ambaye mkuu anayemsimamia huyo mchezaji, vugu vugu lolote kati ya mchezaji mwenyewe, labda huende kawa kuna siku mlikaa mkajaribu kuzungumza na hizi tetesi zinazosikika kwa hivi sasa, matamanio labda kwa mchezaji mwenyewe anatamani labda kuichezea klabu gani kwa hapa Tanzania?
Tangu mwaka jana Simba walikuwa wakimtaka Allan Okello katika dirisha kubwa la usajili, lakini walivumilia kwa sababu mchezaji alikuwa na mkataba mkubwa na timu ambayo aliyokuwako nayo. Lakini mchezaji mwenyewe kiu yake ilikuwa ni kwenda kuchezea Simba Sports Club tangu msimu wa mwaka jana. Lakini pia vile vile kulikuwa kuna baadhi ya negotiation ambazo zilikuwa zikifanywa Na Francis, Brother Francis pamoja na timu ya Simba. Mara ya kwanza Simba walikuja wakaleta mkataba ambao mkataba ulikuwa ni mkataba wa awali kwa kumtaka mchezaji huyo. Baadaye wakamkuta mchezaji huyo alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja, lakini wenye kipengele cha kuongeza mkataba mwingine wa kuendelea kusalia ndani ya Simba. So kitu ambacho kilicho ndani ya timu yake, lakini Simba wenyewe walikuwa wanataka kuvunja mkataba huo, lakini Brother Francis aliwashauri Simba na kuwaambia kwamba kama watakuwa wavumilivu basi wasubiri mpaka mchezaji huyo atakapokuwa akihitimisha baadhi ya negotiation mbalimbali ambazo yuko nazo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata saini ya mchezaji huyo katika dirisha dogo la usajili. Lakini nilimsikia Brother Francis alikuwa akizungumza na kusema ya kwamba mchezaji huyu tayari ameshapokea ofa kutoka hapa Tanzania na kuna baadhi ya timu zingine zimekuja pia Tanzania zikihitaji ofa ya kijana wetu. So yeye Brother Francis alichokuwa anakiangalia ni negotiation ya watu wawili, lakini favorite na priority ya kwanza aliwapa Simba kwa sababu Simba ndio watu wa kwanza kuja kwa ajili ya kutaka kandarasi ya mchezaji huyo. Ndio maana unaona taarifa zimekuwa ni nyingi, lakini kwa sasa mentality ya kijana ipo kwenye tournament za michuano ya AFCON, lakini baada ya hapo kumalizika ndipo sasa tutakapokuja kugundua. Lakini so far kitu ambacho ninachokifahamu mimi ni Simba wapo kwa ajili ya negotiation. Sasa hivi kilichobaki ni negotiation tu kati ya wakala Brother Francis pamoja na mchezaji mwenyewe. Kumbukwe Brother Francis ndiye ambaye anamsimamia Allan Okello. Kwa hiyo kama kila kitu kikiwa sawa, nadhani ya kwamba taarifa mtazipata, lakini kubwa zaidi Simba walishaleta taarifa ya kwanza mapema tangu dirisha kubwa la usajili, wanamtaka mchezaji wetu Allan Okello. Lakini pia vile vile hao Simba ndio walikuwa wa kwanza kwenda kwa Brother Francis kwa ajili ya kwenda kufanya negotiation kwa ajili ya mchezaji huyo. So far wamtarajia wana Simba kama deal itakuwa vizuri, dirisha dogo watamuona nchini Tanzania. Tuna imani ya kwamba watatupa mchezaji mzuri, lakini kuna kitu kingine ambacho siwezi kukiongea na ninakwambia, lakini pia sipendi ukipeleke wide kwa watu. Unaona, Allan Okello tunabadilishana kwa mchezaji anayeitwa Mohamed Bajaber, raia kutokea Kenya. Ndio tunabadilishana na Allan Okello.
Sasa Mohamed Bajaber mnataka kubadilishana kwenda wapi? Labda Bajaber anataka apeleke wapi?
Yani situation iliyokuwepo, Allan Okello kwenye timu yake ni mchezaji mwenye mkataba. Kwa hiyo sasa negotiation iliyokuwepo kati ya Simba na Brother Francis tayari walishamalizana, lakini ile timu yake ambayo anatoka wao ndio ambao waliomba negotiation kati ya Mohamed Bajaber ili waweze kumwachia Allan Okello aweze kuja kwenye hiyo timu ya Simba. Ndio maana unaona kuna muda wanamtaka sasa Allan Okello Simba, na wao hapa nchini Uganda Viper wao wanamtaka Mohamed Bajaber. Ndio maana hiyo ninasema ni exchange of the commodities. Umeona? Yani Simba pamoja na timu yake ambayo iko hapa nchini Uganda Viper, wenyewe tunafanya ni exchange of goods, yani wanamchukua huku wanampeleka kule na yule wanampeleka kule, ndio ambayo negotiation ipo kwa sasa.
Lakini sawa, umezungumzia hapo exchange ya Mohamed Bajaber pamoja na Allan Okello kutoka Uganda, huyu mwingine kutoka pale nchini Kenya. Wakala mkuu wa Allan Okello Francis kwamba kuna taarifa zozote labda alishawahi kuzungumza na viongozi wa Young African kwa hapa Tanzania kwa kumhitaji mchezaji huyo ukiachana na Simba?
Unajua Tanzania inasifika kwa nchi ambayo ina propaganda nyingi. Kuna mambo mengi ambayo huwa hayaendelei. Watu wanafikiria kwamba huyo nani sijui kiongozi sijui wa Yanga umesema ambaye amekuja kuonana na Brother Francis. Sijawahi kuona wa negotiation yoyote ya Brother Francis pamoja na huyo mtu ambaye unamsema huyu engineer, ndio engineer ambaye umemsema wewe, anatokea rais wa vilabu vya ACAA, si ndio huyo?
Umeona? Kwa hiyo mimi to my side ninachokifahamu, ninaamini ya kwamba kuna kitu kama kutakuwa kuna negotiation ya aina yoyote ambayo itakuwa imefanywa, although itakuwa imefanywa kwa njia ya karatasi au email, lakini mimi ninachokijua sijawahi kumuona engineer huku, na muda mwingi ninakuwa na brother Francis kwa sababu ninakaa naye nyumba moja, lakini pia vile vile tuna stay na Allan Okello nyumba moja. Sijawahi kuona negotiation ya namna yoyote kumhusisha mchezaji huyo kwenda kwa upande wa Young Africans. To me, to my side, kitu ninachokiamini ni Simba watafanikiwa pakubwa wakimpata Allan Okello, lakini hakuna kandarasi na wala hakuna biashara ya aina yoyote ile ambayo nyinyi mnafikiri mchezaji wetu amefanya na uongozi ama na klabu ya Young Africans, na kama wao Yanga wanasema hivyo, basi tutakwenda kuwashtaki. Lakini although ni kipindi cha usajili, kwa sababu usajili haiwezi kumzuia mtu kufanya kile chochote. So ni romance tu ambazo zinazoendelea. Anything can happen, mtu yoyote anaweza akazungumza cha kwake kwa ajili ya kukamilisha business za watu. So nisije kuharibia propaganda zao, lakini kama ni kweli na wao pia wanataka mchezaji wetu, waje wazungumze na Brother Francis, kila kitu kitakuwa sawa. Na kama Yanga watampata na wakiweka ofa kubwa, atakwenda Yanga. Na negotiation kama ambayo iko Simba, ninaona katika 100%, 80% Allan Okello kwenda huko Simba.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba wajiandae na kuona labda mchezaji huyo ataenda kuungana na wana Lunyasi hapa Tanzania, wakae kwa kusubiri.
Kama kila kitu kitakwenda sawa, wategemee kumuona dirisha dogo la usajili. Na aliyekupa namba yangu Brother Omari, mwambie pia tutafanya naye mawasiliano vizuri. Omar Sadiki ambaye pia tutafanya naye pia mazungumzo vizuri. Omar ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, lakini pia vile vile yuko Uganda, alikupa wewe namba ya simu. Tutazidi kuwasiliana kuhusiana na mchezaji huyo na utawaambia watu mchezaji huyo anaelekea wapi. Lakini although kitu kinachosubiriwa kwa hamu ni baada ya mchezaji huyo sasa kutoka, ndipo ambapo kila mmoja ataangalia ofa ya mchezaji huyo, kwa sababu hata sisi wenyewe tumemwambia aende akaoneshe kiwango kikubwa ili tuweze kuangalia opportunity nyingine zaidi ya Simba kama watafanikiwa kwenye hiyo.
Nyinyi kama wasimamizi wa Allan Okello, mapenzi yenu ya dhati, mnatamani kumwona mchezaji huyo akiicheza klabu gani hapa Tanzania kati ya hivi viwili ambavyo nimejaribu kukuambia kwa hivi sasa?
Although Simba ni timu kubwa, Simba ni timu kubwa, Simba ni timu namba 6 kwa ubora barani Afrika. Simba inafahamika in the worldwide. Although Young Africans si timu kama hivyo kama Simba, no, lakini Simba ni timu kubwa. So kila mmoja anawishi ya kwenda kumuona mchezaji wake akiwa na kwenye klabu kubwa. So na sisi tunaamini kwamba hata mchezaji wetu tukimruhusu kwenda kucheza mpira atakwenda kuchezea kwenye klabu kubwa. Sasa hapo ndipo ninyi mtakao kwenda kupima uzani ambapo unatokea hapo kwenye hilo taifa la Tanzania. Allan Okello atakija Tanzania atacheza Simba kwa sababu Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinashika nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika kwa renki za CAF kwa msimu huu wa mwaka 25, 26, 27 Simba inashika nafasi ya 6. You can see now, yes, Simba ilivyokuwa imejipambanua, Simba imekuwa, Simba iko worldwide, inafahamika, japo kuna misunderstanding nzuri, lakini tumeona kuna baadhi ya registration ambazo wamefanya. Tunaamini hata sajili pia za walimu ambazo tumeziona, no one can doubt. Tunaamini ya kwamba Allan Okello kuna kitu atakuja kukiongeza akiwa na Simba hii.
Hii huenda ikawa inasababishwa na ukaribu wa mchezaji mwenzie, wote ni raia kutoka Uganda, Steven Desse Mukwala. Huenda ikawa hii pia ni chachu ya yeye kumshawishi aende kuungana na wana Lunyasi hao. Inawezekana ikawa ni urahisi, ameweka urahisi.
Na ndio miongoni mwa wachezaji ambao wanakaa naye muda mrefu wakija hapa Tanzania. Steven Desse Mukwala ni Mganda, lakini pia vile vile anacheza Simba, lakini si kucheza Simba tu peke yake. Ukimwangalia na yeye pia ndiye mchezaji ambaye mara nyingi akitoka huku anakutana na huku na kina Allan Okello, Na katika vijiji ambavyo ukizungumzia vijiji, Uzenja ndio kijiji ambacho anachotokea Steven Desse Mukwala na Kinova ndio kijiji ambacho anachotokea Allan Okello. Ni vijiji ambavyo viko mpakani. So to me, to my side, ni wachezaji ambao walishawahi kucheza sehemu moja. Kipindi Steven Desse Mukwala ndio anaanza sasa fantastic kumzidi Allan Okello, baadaye ndio Allan Okello akaja kuwa star sasa kwenye hiyo timu. Mpira ni kama zari, na kila mmoja Uganda hataki kuchezea timu za ndani, kila mmoja anataka kwenda kuchezea outside of our country. So tunaamini ya kwamba kuna kitu ambacho kikubwa, na ninaweza kusema huwa kuna mazungumzo mazuri kati ya Steven Desse Mukwala pamoja na Allan Okello.
Basi mimi nikutakie kila laheri na ushiriki.